Ya sherehe hii ni kujumuika kwa pamoja kwanza kuweza kuangalia matukio yote ambayo yametokea katika kipindi cha mwaka 2021 ambao ndio mwaka tunauaga na kukaribisha mwaka 2022. Kwa hiyo tunayatathmini na kuyaangalia yaliyopita, lakini tunatafakari kwa yale ambayo tutakutana nayo katika mwaka ujao. CCM Family kwanza, sisi ni taasisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunashirikiana na jamii katika mambo tofauti tofauti ya kijamii, mambo ya usafi, mambo ya michezo, mambo ya ujasiriamali na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka 2021 CCM Family imefanya matukio mengi, hasa yale ambayo yanakuwa yana sura na kukipa.
CCM Family katika kipindi cha mwaka mmoja, kitu kikubwa kwanza kimeweza kushajiisha vijana na kuondoa makundi yale ya mitaani, kwa sababu CCM Family hapa leo ni sherehe, lakini CCM Family iko mitaani. Lakini mitaani inafanya nini? Ni moja katika kupinga udhalilishaji na mambo yote yale ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haiyaafiki kufanyika.
Na kwa kweli nawapongeza kwanza wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kwa ujumla katika shughuli muhimu ya kuingia katika mwaka huu wa mwaka 22. Kwa kweli pamoja na hilo nichukua nafasi hii tena vile vile kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sherehe zao za uhuru na kwa wananchi wa Zanzibar kwa sherehe za mapinduzi matukufu ya Januari 64. Kwa kweli unavyoniuliza kuna mambo mengi sana ya kuzungumza ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa, staili ambayo Chama cha Mapinduzi imeingia ndani ya ushindi ni staili ya historia. Watu hawajui tumekuja vipi, ilikuwa tumeungana, tuna mshikamano na amani ilitawala katika Zanzibar. Hili ni jambo moja. Lakini la pili, sisi tulihubiri amani, lakini wakati huo tulikuja na sera mpya ambazo hata wale wenzetu walikuwa hawazungumzi na wananchi wamevutiwa na sera hizo. Sera ya mwanzo, uchumi wa bluu, walikuwa hawafahamu wananchi, lakini wamejua kwamba uchumi wa bluu unaanza tangu baharini na unakuja zake mpaka nchi kavu kwa mtu ambaye anam supply au anapeleka miundo mbinu na huduma nyingine kwenye wananchi wanaokaa katika baharini. Kuna bahari kwenye, kuna za tunaita petroli, kuna bahari za uvuvi, kuna bahari za utalii wa pwani, kuna mambo mengi sana. Sasa haya yameleta katika kama msisimko mpya katika jamii. Lakini la pili vile vile nataka kulizungumzia ni kwa mfano kama ishu ya diaspora. Mahusiano yetu sisi na Watanzania ambao wako nje yalikuwa yamesahaulika kabisa. Hatutengenezi sera maalum za kuwatambua, hatutengenezi sera maalum za uwekezaji, hatutengenezi sera maalum za kuja katika kujisaidia katika nchi. Hili vile vile ni muhimu. Kwa hivyo ni sera mpya ambayo imekuja. Lakini la kupongezwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amechukua zile mabaki ya sera za katika utekelezaji wa ilani ya 2015 yamekwenda katika 2020 2025. Hili ni jambo kubwa sana la kulipongeza. Kubwa zaidi na tunaona ni kwamba amepinga ubadhirifu, ufisadi na ametuweka sisi katika hali ya imara, kiasi ambacho wananchi wengi wameweza kuwa na imani. Amewaunganisha wananchi, na kubwa zaidi alilofanya ni kwamba ameleta maridhiano ya wananchi ambayo ameleta amani, na amani imeleta maendeleo, ushikamano na uwajibikaji uliotukuka, kuliko kuleta mfarakano baina ya mbili nchi, vyama viwili au vyama vitatu, ikawa hatuani. Hili ni jambo kubwa sana. Najua ikifika 2025 kila mtu anachukua pembe yake, lakini uhakika ni kwamba watachukua katika hali ya amani.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.